Baba, mambo yasiwe mengi. Kwani shida nini? Tuna ugomvi?
Ugomvi hatuna. Ila ugomvi sisi mimi na wewe ugomvi hatuna. Ila uhalisia uliopo hapa mimi lazima nimlete.
Baba, ngoja nikwambie ukweli. Wewe mwenyewe kujihudumia hujiwezi. Uanze kuleta wanawake humu ndani. Kwanza ngoja nikuulize, mimi nimewahi kuleta humu ndani mwanaume? Nyumba ni ya urithi tunajua. Ni ya urithi baba. Sasa mwanaume nimewahi kuleta huku ndani na kuuliza swali.
Hata kama kwani mimi nimekulalamikia kwamba wewe ushakuleta mwanaume humu ndani? Si hamna. Lakini sasa na mimi ndio mara yangu ya kwanza namleta yule mwanamke. Kwani nishakuleta mwanamke humu ndani mwingine zaidi ya huyu ninayemfuata?
Lakini sasa baba, wewe mwenyewe hujiwezi kujihudumia, utaweza kuhudumia mtoto wa mwenzio? Anamanga tu ongeage tu ukweli, kuhudumia mtoto wa mwenzio unaweza?
Ukweli ni kwamba matumizi yanayomhusu yeye mimi nitatoa. Nitagaramika matumizi yote yanayomhusu yeye. Nitamhudumia kwa sababu huo uwezo nitakuwa nao. Pesa za matumizi ndogo ndogo hizi nitakuwa namwachia. Ila mimi kula nyumbani lazima nile. Chakula si cha familia?
Mimi nikuhudumia wewe.
Wewe utahusika na chochote. Yaani chochote kile wewe utahusikia kwa yule binti, lakini mimi nitatoa. Kwangu mimi nitakula maana chakula ni cha nyumbani. Ila kwa binti nitamhudumia.
Mbona wewe hujihudumii? Na kuhudumia mimi humu nakulisha wewe, nikakununulia mpaka chupi za ndani. Alafu sema ulete tena mwanamke humu ndani, nianze kuhudumia watu wawili. Hey, baba hapana. Kama unajiona umekuwa, katafute nyumba huko upange. Upange, si umejipima kwamba unaweza kulea majukumu. Tafuta nyumba upange uishi nayo huko. Kwenye nyumba hii hapa, anganie roli nimekataa wewe kama dada mkubwa nimekataa, nimegoma.
Sawa, wewe goma. Kuhusu chupi hapo ni uongo, unadanganya kiukweli. Wewe huja kununulia mimi chupi, labda boxer. Sivai chupi.
Ndio hizo hizo, kwani chupi na boxer vina tofauti gani?
Tofauti upo. Boxer zinavaliwa na wanaume, chupi wanavaa nyinyi wanawake.
Ni chupi hizo hizo. Ni kauli moja tu, sema mnajiita na boxer boxer nini, ni chupi hizo. We, hakuna kitakachoingia humu wala hakuna kitakachotoka. Kilichopo kitabaki, kitakachokuja kitaishia mlangoni.
Mimi ndio nimeshakwambia hivyo. Hilo jambo haliwezekani hata kidogo. Hata ufanye vipi, haiwezekani. Huyu mwanamke lazima mimi nimlete. Na ndio kwa mara yangu ya kwanza namleta hapa nyumbani. Niisha kuleta mwanamke yote hapa nyumbani.
Kwa hiyo tunabishana.
Hatubishani, ila ukweli ndio ninaokuambia. Wewe ni dada yangu na utabaki kuwa dada yangu. Na yule ninayemleta ni mwanamke wangu.
Sawa. Ngoja tuone.
Humu ndani sina chumba changu.
Ngoja tuone baba.
Wewe hauna chumba humu ndani na mimi sina chumba.
Kwa nini na mimi nilete goma langu humu?
Sawa, kila mtu ana chumba chake. Na chumba changu hapa nyumbani, kwa hiyo mimi namleta atakaa kwenye chumba changu. Na wewe una chumba chako. Kwa hiyo sebule tutachangia. Sebule ni ya wote. Ila kila mtu ana chumba chake hapa nyumbani. Hivyo basi mimi namleta.
Baba, unanijua vizuri, unanisikia. Hakuna kitakachoingia hapa. Eroli nitafanya figisu, unanijua, unanisikia wewe. Fanya figisu mpaka uelewe. Koma ile.
Kama nilivyokuambia awali, mi sina mambo mengi. Yaani yale yote ambayo tulikuwa tunafanya nyuma, yale tulikuwa tunakutana sijui kwenye vichochoro kama hivi, mi naona sasa yafike mwisho.
Kwa kweli afike mwisho tu.
Yafike mwisho kiukweli. Na hapa nilipotoka hapa nimetoka nyumbani. Mazingira nimeshaweka sawa. Muda wowote wewe jiandae tu kuja kuishi na mimi pale nyumbani. Sawa mami?
Sawa baba.
Sasa wewe ulikuwa unahitaji kitu gani nikufanyie kusudi, yani kusudi hata nikikupeleka nyumbani sije kawa ikafika muda ukasema bana mimi naondoka hivi na hivi, tusisumbuane hivi na hivi na hivi. Wewe ni kitu gani nikufanyie kusudi hata tukienda nyumbani ukae mazima?
Yaani hivi, cha kwanza asante kwenda kupajua nyumbani. Sababu mwenyewe nimechoka hivi kuibaiba, sio vizuri. Japo umeshaenda nyumbani, malizia tu mahali ya wazee tu nini tufunge ndoa tukae wote. Unajua?
Sawa, hamna shida.
Afu kama unavyojua sipendi kukaa nyumbani. Nataka nifungulie biashara. Sitaki kuwa mama wa nyumbani. Nifungulie biashara na mimi nijitegemee.
Wewe ubaya wako
Unapofeli wewe, ili mimi na mimi naweza kukusupport kukunyanyua ulipoanguka. Unapokosa wewe, mimi nakuwa nacho.
Unachokisema uko sahihi.
Ila ubaya wako saa nyingine wewe unakuaga kenge mkeni. Yaani unajikuta sasa hivi tunachokizungumza sasa hivi, alafu baadaye unakuta unanisaliti. Yaani hicho ndio mimi sikitaki kwenye maisha yangu.
Hamna bana, sitakusaliti.
Sawa, mimi nakupeleka nyumbani. Na ukifika pale nyumbani ujue kabisa mimi naishi na dada yangu. Sio kwamba naishi mwenyewe.
Ah, kwanza nafurahi nikamjue, maana huyo dada namsikiaga tu.
Wewe unamsikia sawa, lakini yule dada ni timbwili, sio poa.
Nataka nikamjue.
Wewe ni kumvumilia tu.
Wewe unanitisha, maana mimi sitaki hata wifi wa nani mchaluko.
Sikutishi my dear, wewe cha muhimu wewe ni kufika pale. Wewe muheshimu wifi yako, kwa sababu yule atakuwa ni wifi yako.
Yeah.
Maana yake mimi naenda kukuonyesha mazingira tu leo pale, uone chumba chako mwanamke utachokuwa umefikia pale. Siku ukija na tuvilago twako tule, sijui tunguo twa ndani tu ajabu ajabu. Wewe pale ni free of charge, usijali. Sawa my dear?
Haya baba.
Aya, twende zetu.
Acha.
Tunafika nyumbani. Cha muhimu muheshimu yule dada. Usimletee maneno yoyote.
Mbona unanisisitiza, unaonekana ni mkali eh?
Cha muhimu muheshimu, mimi namjua vizuri. Wewe twende. Ila muhimu. Sasa kama nilivyokuambia, pote hapa ni nyumbani kwetu. Tuko hawa wawili.
Pakubwa.
Mimi na dada yangu. Kwa hiyo kote kwenda kule sijui wapi, wewe utakuwa unajitawala hata kama ukienda chooni na kanga, hamna shida. Maana wapangaji hapa hatuna, ni sisi tu wawili. Sasa kama nilivyokuambia, wewe ndo mchumba wangu wa kwanza na ndo mwanamke wangu wa kwanza kukuleta hapa nyumbani. Kwa hiyo ngoja niingie ndani, niweke mazingira sawa. Nikishaweka mazingira safi, nakuja kuchukua dakika, yani hata situmia hata muda mrefu, dakika 0. Maana huyo sister huyo akiwepo ndani hapa, alafu tukaingia hivi hivi bila hata kumtaarifu ndani, itakuwa mambo mengi.
Haya.
Nakuja sasa hivi. Sawa my dear?
Hapo.
Nisubiri.
Ah. Hey. Eh. Ah. Hey, dada, habari yako?
Salama, shikamoo.
Marahaba. Hey, na magoti unajua kupiga, uko vizuri. Wewe kwa hiyo mwenzangu wewe ndo. Ah, michwa lina mambo mengi hili. Samahani kwa kweli. Wewe ndo mchumba wa mdogo wangu huyu. Ngoja nitue na ndoo. Hey, kumbe. Sema anajua kuchagua. Yeye ana macho makali. Una shepu nzuri.
Asante.
Una sura nzuri pia.
Asante.
Kwanza ngoja nikuulize sasa, hauna nyota?
Kwa nini?
Maana unaweza kushangaa ushazimwa nyota ya kupendwa huna. Yaani wewe ulitakiwa uwe na watu wa maana. Wana mijengo yao, wana mapesa yao, watu wanafanya mabenki huko wapi ndio ulitakiwa kuwa nao, sio huyu.
Kwa nini?
Kapuku hana kitu. Hivi unajua kwamba mimi namnunulia mpaka chupa. Mafuta ya kupaka, mwanaume mafuta ya kupaka kumnunulia, mpaka sabuni nanunua mimi. Ndala zikiisha mimi ndo ninayenunua. Haya wewe nani anakuja kukutunza hapa? Mimi. Yaani umedondokea kwenye, niseme umeruka mkojo, umeenda kukanyaga nini? Unakijua unachokanyaga. Kwa hiyo mama, hapa sifuri, yaani hamna kitu. Hamna kitu mama. Alafu kingine ngoja nikwambie. Hivi unajua kwamba ni mchawi huyu? Atakutoa kafara. Anakutoa kafara dakika za kuhesabu.
Wewe?
Dakika za kuhesabu unatolewa kafara. Yaani kiujumla kwanza nikwambie anakutoa kafara.
Kwani wewe nani yake?
Mimi ni dada yake, yani kiujumla tu niseme kweli, niwe muwazi. Vya kuficha vya nini? Sisi familia yetu ni wachawi. Tunaroga. Yaani kwanza wewe hapo ulipo nikwambie ukweli. Kuna wenzako hawa huku ndani. Kuna wa kwanza komwe lake lilikuwa refu, tukasema hii tochi itatusaidia shambani. Tukampiga. Chali. Msukule huko ndani unafanya kazi shambani kwa ajili ya komwe lile taa mulika mulika shambani. Wa pili aliniletea dharau, yeye hayupo. Alipoleta dharau nikasema unaniletea dharau, nikaminya. Liko ndani huko limezubaa zubaa. Sasa tukasema huyu wa tatu kidogo awe na shepu shepu kwa sababu kuna wa kiume na mimi aliniletea dharau, alipiga, kapiga kapiga afa kapita hivi hakutaka kuoa. Tukaminya. Kwa hiyo sasa ni mpweke huko ndo tunatafuta shepu.
Kwa hiyo
Tulikuwa tunakutafuta yani mtu kama wewe ukamfurahishage huko ndani.
wewe
Sasa haya yanazungumzika.
yanazungumzika maneno.
Njoo sasa uolewe naye we.
Ndugu yangu. Ah, una majanga. Huyu mwanamke ndio umemleta hapa?
Dada, nilijua tu utaharibu. Huyu mwanamke nimemwacha hapa sekunde 2, naingia ndani kuandaa mazingira. Na unajua wewe chumba changu kile hichi chumba sitandikagi. Ndio maana nimeandaa mazingira nije nimchukue. Sekunde wewe umeshamfukuza. Ameenda wapi?
Mwe muogope Mungu wewe. Muogope Mungu, mimi nimeharibu saa ngapi? Hivi matusi niliyotukanwa hapa umeyasikia kweli? Baba. Kwanza alivyoniona nimetoka hivi akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni dada yake na mchumba wako, na aliniambia kwamba unakuja wewe ndo mchumba. Nimempokea vizuri kwa heshima paka na magoti ya Kinyakyusa nimepiga baba. Akaanza kuniambia mbona unaonekana mchawi? Wewe unaonekana mchawi kabisa wewe. Katukana mtoto wa kike. Mara kuniua mtoto kafaranisha kuota ndoto za kijinga. Nikasema wewe ndugu yangu tukae tuzungumze. Sisi ni watu safi mbona? Akasema nyinyi ni wachawi, mnaonekana ni wachawi kabisa, mnataka kunitoa kafara, mna lolote, kwanza mnaonekana masikini, nyumba ya kimasikini ya zamani. Nikasema haya, kama mchumba wako ndo amekuleta uje unitukane. Haya, akaamua kuondoka. Namwambia nimembembeleza. Kakataa.
Dada wewe kawaida yako tu. Wewe ulikuwa toka mwanzo ulikuwa hutaki mimi nimlete huyu mwanamke hapa. Nimemleta, umemjaza maneno ya uongo. Angalia sasa mtoto watu ameshaondoka. Mimi nitampata wapi sasa? Kwa hiyo yeye hayo maneno yote ameyasema yeye kutoka kwenye kinywa chake.
Hapa hapa nimesimama hapa na kuambia ukweli na hapa Kaya sema hapa.
Dada.
Mimi dada ndio, kwani mimi ni kaka? Sijaharibu, nimeharibu wapi? Wewe mfuate uone kama nani. Sababu ukimfuata vita hiyo. Dada wewe umezidi. Bembelezea sana amekoma.